Kiwashe!
Basi kamata remote control na kuanzia pale unaanza kuangalia Azam 1, Azam 2 na sinema zetu, yani kule ni Azam TV Max wewe kiganjani mwako tu. Tembea na pochi la pesa upate kulipia mapema, maana Minds of Passion ni Azam 1. Lakini tukitoka na hapo tunakwenda moja kwa moja kwenye Azam 2, tunalikuta ile pale Hotman likitulia pamoja na Kristo kwa mbali kabisa. Ukiisogeza pale usisahau kuiangalia katika sinema zetu. Mama anaporudi baada ya kucha kuzikwa nguo, utaikuta pale Kombolela limetulia, huku Mwadawa, huku yule Kobisi na baba yake. Lakini pia unalikuta mbali kabisa fahali jumba limetulia kabisa, lakini kwa mbali unaliona taswira, maana yake nikuta vacation pale unamkuta JB akilalamika na watoto wake. Lakini tunasema you know why, because it's not lele mama. Baba unamwacha mwanao akidhalilika madirishani na anakosa katuni zake na kujifunza kusoma A B C D. Ndio maana Azam TV ndio baba wa mababa Afrika nzima wanatujua. Wewe je?
Lipia mapema kifurushi chako pendwa. Azam TV kiwashe.
Tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025 saa 12 na dakika 50 jioni, ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani kwangu. Una uhakika?
Mteja wa mwisho amelipia Kivulini Restaurant ulikuwa wewe, ndipo upotevu ulipotokea.
Ngala kujielezea. Ni ukweli, nimefanya muamala nikiwa nyumbani. Nimeitoa chakula changu, nimelipa kwa sim banking.
Patie simu yake, weka loudspeaker tusikie.
Halo, tunaongea na Azai Kijiwe Nongwa
aka Mama Shibai.
Tunapiga simu kutoka benki ya CRDB. Tunapenda kukujulisha kuwa miamala yako ya sim banking imekupatia ushindi wa gari mpya aina ya Toyota Harrier.
Nimeshinda sim banking bwana.
Swaiba, mambo yote yapo sim banking, yani humu tu. Fanya miamala ujishindie ndinga kali sambamba na Tembo Points. Tembelea Play Store au App Store kupakua sim banking app au piga nyota 150 nyota 03 alama reli.
Nani ameiba vijiko?
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Ni Juma leo ni Ijumaa.
Kama Jumatatu.
Halo.
Wakati unapoisubiri Ijumaa kwa hamu leo mpaka umeisahau.
Yaani kwanza unajua nilikuwa unafikiri nilikuwa nataka nisemaje? Leo ni Jumatano. Kwa nini nimesema Jumatano? Tarehe 5 imenikaa kichwani.
No, okay.
Ndio nitaka nipite nayo hiyo.
Oh, useme Jumatano.
Leo ni sasa nikasema jamani. Leo tunarudisha siku nyuma tena. Mtazamaji, leo ni Ijumaa na ni sikukuu ya Maulid ambapo ndugu zetu Waislamu wanafanya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad, ambao kuna vitu vichache ambavyo wanavitafakari kama sio vingi, lakini vingi vya muhimu ndo wanavitafakari sana hapa. Ni sikukuu yenyewe ya kuzaliwa kwake, maisha yake, lakini wakisha tafakari hayo yote wanapataga muda wa kwenda kutoa sadaka, lakini kikubwa zaidi ni kujitafakari wao wenyewe kiroho, namna gani maisha yamekaa kwa upande huo ama yanakwendaje kwa upande huo. Mimi naitwa Emily Lazarus, niko na Dorcas Ramos amevaa hapa kama Mama Winnie Mandela, lakini pia niko na Emmanuel Mwakapotela. Yes.
Jamani.
Unajua nishaona klipu ya Winnie Mandela, si kama ushawahi kuiona, anawafokea polisi wazungu. Why are you beating our nani? Sijui anawauliza pale. Amekasirika, ameshika kiuno hivi. Nikasema kweli huyu mama ndo maana uaga na umaarufu wake. Hakuwa tu ni first lady, kumbe alikuwa na michakato yake mingine ya kuwapambania Waafrika. Jamani, habari ya Ijumaa na habari ya mnakotoka.
Tunakotoka salama, habari ya Ijumaa ni njema. Japo
Mialiko bila bila.
Bila bila nitakuonyesha.
Basi. Mwaka sina uhakika sasa tu.
Mimi mwaliko nao. Wewe hujapata?
Hata moja.
Mingi, nitakupa moja.
Wewe zile za kwako unaalikaga?
Huwa
Kwa sababu hii inaitwa tit for tat.
Tit for tat.
Kama hualiki hualikwi.
Umeona mambo hayo? Ni sikukuu nzuri. Kama tulivyoitambulisha pale mwanzoni, Waislamu wanakumbuka kuzaliwa kwa Mtume Muhammad.
Yeah, ni kweli.
Na tunafahamu Mtume Muhammad kwa hata sisi watu wa dini ya Kikristo tunafahamu stori zake. Tunafahamu namna mapambano yake kwenye kumpambania huyu mwanadamu kutoka kwenye mitego ya shetani. Umeona na kumfanya awe mtu mtakatifu. Misingi hiyo aliyoitengeneza ndio hiyo ambao wanaishi Waislamu na wamekuwa wakihubiriwa hata na viongozi wao wa dini. Ndio.
Sana.
Kwa hiyo atakuja shehe hapa pia atapata nafasi ya kuelezea kidogo kuhusiana na umuhimu wa siku hii. Hivi hii siku pia nayo si wanachinja hii? Hii wachinji?
Unaweza ukachinja lakini sasa usichanganye na ile ya kuchinja.
Nyama nyama
Ni vitu viwili tofauti.
Hii ya nani sio?
Ukiwa nayo kama umejaliwa unafanya, lakini sio ile ni maelekezo kabisa ya dini kwamba kwa kila mwenye uwezo kwa nafasi yake afanye hivi.
Maelekezo kabisa kwamba napaswa kuchinja.
Lakini hii unaweza ukafanya kutokana na nafasi yako na ile kusherehekea kwako.
Ya, ni kweli sana. Basi atakuja shehe hapa pia atapata nafasi ya kuzungumzia mambo mengi kwelikweli, tutafahamu ni nini ambacho ina maana gani kwa Muislamu na nini. Lakini unaona asilimia kubwa watoto kama ndo siku ambao wana shine sana, siku kama ya leo hiyo, yani wana shine sana.
Yeah.
Nguo mpya kwa wingi.
Nguo mpya kwa wingi nini, yaani wana shine sana.
Kama Christmas tu. Mbona mambo hayo?
Lakini harufu mtaani pia zinabadilika.
Safi.
Bwana we. Kuna pilau adimu sana huwa zinapikwa huko. Acha kabisa.
Sana.
Na hata yale matonge ya nyama kama ushawahi kualikwa ni kubwa namna hii.
Kwa
Unaweza ukalichukua mwenyewe ukala hata siku mbili nyumbani.
ndio.
Ndio. Unataka kusemaje Mwakabuteko?
Twende kazi.
Ndio.
Basi tukiwa tunajua kampeni zinaendelea hapa nchini na kwa upande huo Tanzania bara zitaendelea mpaka tarehe 28 Oktoba. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti taifa wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ndo mgombea urais kupitia chama hicho, Dr. Samia Suluhu Hassan, jana akiwa kule mkoani Mbeya amesema baada ya kuimarika kwa upatikanaji wa nishati ya umeme mkoani humo, anakusudia kuanzisha kongani ya viwanda mkoani humo ili kuongeza thamani ya mazao ya kilimo sambamba na kuanzisha kiwanda cha kakao katika wilaya ya Kyela. Ahadi zingine zilizotolewa na mgombea huyo ni pamoja na kuweka mataa katika barabara za Mbeya ili kuwezesha vijana kufanya biashara saa 24, lakini pia uhakika wa upatikanaji wa mbolea ya ruzuku na pembejeo za kilimo kwa wakulima. Mwanahabari wetu Kisa Mwaipiana yupo kule katika kampeni hizo, basi na haya ndio aliweza kutujuza. Tusikilize na kisha tutarejea.
Mtazamaji, ni mafuriko ya wanambeya kutoka maeneo mbalimbali ya jiji hili ambao wamefika katika viwanja hivi kwa lengo mahususi la kuja kusikiliza sera za ilani mpya ya Chama cha Mapinduzi kupitia kwa mgombea wake kiti cha urais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye yupo katika mkoa huu wa Mbeya kwa lengo la kunadi sera na ilani ya chama hicho. Na mara baada ya mapokezi, Daktari Samia Suluhu Hassan aliweza kuahidi ahadi mbalimbali kwa wakazi wa jiji hili la Mbeya, mojawapo ikiwa ni kuwakarabatia miundombinu ya barabara, lakini kuzidi kuimarisha na kuboresha huduma muhimu za kijamii ikiwemo elimu, afya, maji.
Tutaweka mataa ya barabarani pale Ilomba, lakini Sae pale Meta, njia panda kwenda Chunya pale Rift Valley, njia panda ya Uyole Kyela Mbeya mjini, kote tutaweka mataa ili vijana wetu waweze kujiajiri kwa masaa 24.
Awali mgombea huyo wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM alipita pia katika eneo la Mbalizi, wilaya ya Mbeya vijijini, katika jimbo la Mbeya vijijini, ambako nako alipata nafasi ya kuzungumza na wakazi wa eneo hilo, huku pia akitoa ahadi kadhaa.
Ni kuendeleza shughuli za elimu, afya, maji, umeme mpaka kila Mtanzania aguswe na huduma hizo. Tutaendelea kuwatumikia.
Wewe ni mtu mwenye dhamira ya dhati ya kusikiliza na kutatua changamoto, lakini kujibu haja ya maendeleo ya wananchi waliokupa dhamana ya kuongoza kipindi hiki ambacho unamaliza. Lakini na dhamira hiyo inajionyesha kwenye ilani mpya ya uchaguzi ya chama chetu kwa uchaguzi wa 25-30.
Mtazamaji, pia wapo wabunge katika mkoa huu wa Mbeya, wabunge katika majimbo mbalimbali ikiwepo jimbo la Uyole, Mbeya vijijini na Mbeya mjini, Ambao nao walizungumza wakielezea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM iliyopita.
Lakini hospitali yetu ya rufaa ya kanda iko hapa. Tunazo mashine zile ambazo zamani walikuwa wanapata huduma Dar es Salaam. Sasa hivi huduma zinatolewa hapa kwa sababu ya vifaa tiba ulivyovileta.
Mgombea umetuletea mradi wa bilioni 4.8 unaitwa Ilungu, upo karibu tu hapa, ambao mpaka saizi umesogeza kutoka masaa 8 mpaka 12 ambayo wanambalizi walikuwa wanapata huduma ya maji, sasa imefika 16, masaa 16 mpaka masaa 18.
Mtazamaji, ni kujuze tu ya kwamba miongoni mwa watu walioshiriki katika mkutano huu ni machifu wa mkoa huu wa Mbeya, ambapo kiongozi wao Bwana Shayo Masoko aliweza kusimama na kutoa ya moyoni.
Sisi machifu wote Tanzania ni wasaidizi wako. Hasira tulionayo ni pale tunapoona kuna baadhi ya watu wanaobeza mambo mazuri uliyoyafanya na hata wanadiriki kukutukana kwenye mitandao, inatuuma sana mheshimiwa.
Sisi tunampongeza kwanza rais wetu aendelee vizuri na kazi anayoifanya. Sisi tunampongeza kama machifu wa Mbeya vijijini, tunampa tu hongera, aendelee vizuri.
Mgombea wa Chama cha Mapinduzi anapenda burudani, anapenda vipaji, anapenda kuona.
Na mtazamaji wa Channel 10, hivyo ndivyo mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan akihitimisha kampeni zake katika eneo hili la Mbeya mjini, ambapo anacheza kwa furaha na shangwe na wananchi, lakini pia na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM waliofurika katika viwanja hivi hapa jijini Mbeya.
Ndio, Mbeya iliitika
Sana. Ukiangalia Mbeya imebadilika kisiasa. Tunakumbuka kuna miaka kambi ya upinzani iliteka Mbeya. Lazima hiyo watu walifahamu 2000 kule.
miaka 2000.
Wakati huo mbunge alikuwa anaongoza ni Joseph Mbilinyi Sugu. Lakini mara baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kupoteza jimbo la Mbeya mjini pale na kuongozwa na Dr. Tulia Ackson, kuna mabadiliko makubwa sana ambayo Chama cha Mapinduzi imeweza kufanya. Nadhani kwanza kuweza kuvuna wanachama wengi wapya watoke vyama vingine na wale wasio na vyama waweze kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Toka kazi kubwa alikuwa na Dr. Tulia Ackson. Kwa sababu unapokuwa mbunge sio tu kuwa mbunge kuwakilisha, kuangalia changamoto na vitu vingine kama hivyo, hapana. Lakini lazima ukifanyie kazi pia chama chako, kuangalia maendeleo ya chama chako, sababu chama chako ndio ambacho kimekupa ridhaa. Na kama kimekupa ridhaa, lazima ukiboreshe pia chama cha kwanza, ujenzi wa ofisi kuanzia ngazi ya kata, wilaya na kuendelea kuboresha, lakini pia mpaka ngazi ya mashina, kufungua ile mashina. Unajua Chama cha Mapinduzi sio huko juu. Yaani Chama cha Mapinduzi chenyewe ni kule kwenye shina. Na Chama cha Mapinduzi wenyewe wanaamini hivyo. Nadhani ndio utaratibu ambao wameuweka ile kuthamini kwenye shina kule, ndio kumewafanya pia kila mtu ajione yuko huru kuwa Chama cha Mapinduzi. Na hata wenyewe wakubwa huku, wenye viti, makatibu huku, wakuu nini huku, wanaamini kule ndiko ambako mizizi ya CCM ilipo. Kwa hiyo mara baada ya kuongozwa na mbunge ambaye anatokea Chama cha Mapinduzi, tumeona mabadiliko makubwa. Furaha ya Mheshimiwa Rais pia umeiona, nadhani analifahamu lile jimbo pia lilivyo. Kila mtu nadhani ukisikia Mbeya mjini pale unaanza kupata picha, kuna rangi zilikuwa nakujia, lakini sasa kidogo siasa zimebadilika kwa Mbeya mjini. Asilimia kubwa idadi kubwa, mikutano kama ya Chama cha Mapinduzi na kipindi cha nyuma kidogo idadi ya watu ilikuwa ni ndogo sana. Tunakumbuka, lakini mimi mwenyewe jana nilikuwa nasubiri kuona kwamba je, Sio nadhani wengi walikuwa nasubiri kuona Chama cha Mapinduzi watu wataenda, lakini tumeona kumekuwa na idadi kubwa ya watu tofauti na ambavyo watu wanatarajia.
hali ikoje?
Hii maana yake nini? Ni kwamba waliahidi, wametekeleza na watu wameona. Unajua watu sio kwamba wanataka hizi tofauti za kisiasa, sio ukasema nini, watu wanataka maendeleo ambayo yanawagusa moja kwa moja. Ukishawagusa pale hakuna changamoto yoyote. Na Mbeya unajua imebahatika tayari.
Kwa sababu mbunge wao ndo alikuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio umenipata? Kwa hiyo kuna kitu ambacho vingi vimefanyika na mabadiliko ya kisiasa yamejitokeza na Chama cha Mapinduzi kuweza kupata mvuto. Lazima watu wafahamu, kipindi cha nyuma hata na chama pale Mbeya kuvaa nguo za Chama cha Mapinduzi kidogo watu wakaona namna gani, lakini sasa hizi ukienda wanachama wanajivunia, wanavaa nguo za Chama cha Mapinduzi, wanapita popote, lakini hakuna changamoto yoyote.
wanakushangaa
Kwa hiyo kwenye suala la kisiasa jimbo la Mbeya mjini limebadilika sana. Chama cha Mapinduzi kimeweza kuvuna wanachama wengi na kimefanya mambo mengi. Ndio maana ahadi nyingi zilizokuwa zikitolewa kwenye ilani iliyopita zimetekelezwa kwa upande wa Mbeya mjini. Ukiangalia barabara ile pale ya kutoka Uyole mpaka kwenda Tunduma inaboreshwa saizi. Umeelewa? Inapanuliwa. Lakini kuna barabara za ndani ambazo zilikuwa changamoto kwenye jimbo la Mbeya mjini zimeboreshwa. Lengo ni nini? Kwa sababu Mbeya saizi kunaanza kuwa na foleni. Wananchi washaanza kupiga kelele. Sasa nadhani wameshawawahi kwamba kabla jambo tatizo halijawa sugu, sisi tufanyeje? Tuweze kufanya kuboresha. Kwa hiyo ndio siasa Mbeya. Mheshimiwa Rais mwana jana, mwenye mgombea urais ambaye pia ni rais kafurahi jana. Si umeona? Kafurahi na wana Mbeya sana.
Umeona watu wameitikia. Basi sawa sawa, tukielekea kule Kahama sasa ambako mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi yupo huko akiwa Kahama mkoani Shinyanga. Amesema Chama cha Mapinduzi kimedhamiria kuongeza thamani ya madini kwa kujenga viwanda vya kuchenjua madini hapa nchini, huku kipaumbele chake itakuwa ni kushughulika zaidi na madini ya kimkakati na kuhakikisha Watanzania wenyewe ndio wanachimba ama kuingia ubia wenye faida na wageni ili wafaidike na rasilimali hiyo muhimu. Mwanahabari wetu Beatrice Eric yupo katika kampeni hii, tumsikilize na yeye kisha tutarejea.
Amesema ilani ya CCM mwaka 2020-2025 imetekelezwa kwa vitendo ikiwemo ongezeko la vituo vya afya, umeme, maji na ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami, huku akieleza mipango katika miaka 5 ijayo kwa wakazi wa Kagongwa na Kahama.
Vile tumedhamiria kutengeneza masoko mapya ya mazao mawili, masoko mapya ya mazao mawili katika eneo la Sango na Zongomela. Hapo vipi? Lakini katika eneo hilo la mazao ya masoko kutakuwa na mambo mazuri sana kwenye eneo hilo. Moja ya vitu vitakapokuwepo kwenye eneo hilo ni pamoja na maduka 184. Maduka kuboresha barabara zetu na kuongeza kiwango cha barabara za lami kinachopatikana, sawa sawa. Lakini vile vile tunaenda kusambaza zaidi umeme ili uweze pia kuhudumia migodi midogo midogo iliyoko pembezoni, sawa sawa. Lakini vile vile tunaenda kuanzisha skimu 4 za umwagiliaji, skimu 4 za umwagiliaji, na sehemu ambazo zinakwenda kuanzishwa skimu za umwagiliaji naomba nizitaje: Malenge, Kahanga, Lienzo na Loa.
Kabla ya kuhitimisha mkutano huo, alipata nafasi ya kuwanadi wagombea wa ubunge na udiwani katika mkoa wa Shinyanga ambao walieleza dhamira yao kuwa ni kuwaeleza wananchi yaliyo ndani ya ilani ya CCM ya mwaka 2030.
Kama tulivyosema, sisi hapa ni wazalishaji, ni wazalishaji wa mazao, ni wazalishaji wa mazao ya kilimo, mazao ya mifugo na mazao ya madini. Kwetu sisi miundombinu ni kipaumbele sana. Miundombinu ya barabara kuelekea kwenye maeneo yetu ya uzalishaji, miundombinu ya umeme kwenye maeneo yetu ya uzalishaji, miundombinu ya umeme na barabara na maji katika sehemu zetu za kutolea huduma. Ndugu
kweli, mji wetu tumesema ni mji unaokuwa kwa kasi, na kutokana na kasi hiyo watu wanajenga, wanapimiwa viwanja, lakini mwisho wa siku unakuta kiwanja kinamilikiwa na watu wawili au kinakuwa na mgogoro wa ardhi. Si ni kweli? Lakini nilipoingia katika ilani yetu nikaona kwamba kuna mpango wa kwenda kupima viwanja vipatavyo 5,000 pamoja na kutoa hati miliki ya viwanja vyote hivyo 5,000. CCM oye!
Nikiripoti kutoka Kahama mkoani Shinyanga, Beatrice Eric, Channel.
Yeah.
Mgombea mwenza wa kiti cha urais kupitia CCM Balozi Dr.
Mgombea mwenza
Emmanuel Nchimbi alianzia sehemu inaitwa Kagongwa. Ni Kilomita kama 2 hivi kufika Kahama mjini.
Mm.
Alizungumza vitu vingi, na juzi ulizungumza kwa habari ya wapewe wananchi nafasi ya kuongea, sio?
Mm.
Wapewe mic.
Mm.
Yeye alitoa nafasi hiyo eneo hilo la Kagongwa.
Ah, okay, sawa.
Yes, sasa kuna mwamba mmoja alipewa mic, alinifurahisha sana.
Mm.
Alilalamika mno, ni kijana mdogo sana, kwenye miaka 20 naye.
Mm.
Alilalamika sana kuhusiana na huduma za afya zilizopo katika zahanati iliyopo hapo Kagongwa na changamoto zake, na akaomba kwamba ni changamoto zile ambazo zinatokana na uwezeshwaji wa watendaji wa zahanati, yani sio zile za kibinadamu.
Mm. Mm. Mm.
Akamuuliza una wake wangapi? Kwa sababu nyewe Wasukuma mimi nawafahamu. Jamaa anasema wawili, watu wakashangilia. Sema umri huo una wake wawili, mpanda gari hapo. Kwa hiyo akampandisha kwenye moja ya magari ya kampeni, afu akamwambia punga mkono kama mgombea urais. Kijana akapunga. Akamuuliza una watoto wangapi?
Mm.
Watatu. Akasema okay, sawa basi tutakwenda kufanyia changamoto hizo za afya pia, kuzifanyia kazi, ili mkeo mwingine atakapoenda kujifungua basi aende kukuta kila kitu kiko sawa.
Mm. Kiko sawa.
Nilishangazwa na kitu kimoja hapo Mwakapotela, hiyo Kahama nzima, takwimu iliyotoka hapo imeonyesha vijiji vyote na vitongoji vyote vina umeme, kasoro viwili tu ambavyo na vyenyewe ndo utaratibu unapelekwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huku kwa upande huu CCM wamemaliza, na wananchi wakakiri pale kwa kupewa microphone kabisa kwamba huku umeme sisi hatuna shida kabisa na umeme.
Mm. Mm. Mm.
Kwenye vitu kadhaa ikiwemo kwenye afya na barabara za pembezoni zile, kwa sababu ukiwepo Kagongwa hapo kuna barabara inayochepuka kunaenda kutokea Tabora.
Yeah. Mm.
Kwa wakawa wameomba na yenyewe ipigwe lami kwa sababu ni shortcut, sio ambayo itakulazimisha kurudi Tinde mpaka upite Nzega.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa aliahidi vitu kama hivyo, na alikuwa akielekea Kahama mjini kwenda kufanya mkutano wake mkubwa.
Sasa kwa hiyo umeona kwamba watu wapewe nafasi.
Mike waongee.
Ni kweli mnaweza kuwa mna kwenye ilani yenu mmefanya 1 2 3 6 7 8, lakini kumbe watu wakawa na mawazo mapya kidogo kwamba sawa mmejenga, lakini huduma nazozipata pale watumishi hawatufurahishi jamani. Mnalichukua mnakwenda kufanyaje? Kulifanyia kazi.
Kazi.
Na amezungumza hapa kwenye swala la viwanda vya madini, na hili jambo inabidi tulifanyie kazi kweli kweli. Natolea mfano kama utanunua pete ambayo imetoka na madini ya Tanzanite, ni final product kutoka nje.
Mm.
Ina maana madini yametoka hapa, yamechimbwa nchini kwetu, yameenda wapi?
Nje.
Mm.
India au Afrika Kusini, yametengenezwa, Watanzania tunarudi tunanunua tena na sisi kwa gharama kubwa kwelikweli.
Mm.
Kumbe ndio inavyofanyika.
Sasa wewe pete ya Tanzanite hapo umechukua wapi? Kwa asilimia kubwa
Sasa kama ukiuza malighafi, si ndio inaenda kutengeneza sasa, inaenda
Alafu narudishiwa tena bei.
unarudishiwa hapa,
kuongezewa thamani na unarudishiwa na utainunua kwa bei mbaya.
unanunua hapa hapa. Sasa kwenye madini huku kujenga viwanda ni jambo la msingi sana.
Mm.
Yaani tunataka sisi kama ni ule ukufu wa wanawake wa za vidali sio nini na nini, basi anunue hapa, yani anunue kilichotengenezwa hapa hapa nchini Tanzania. Sio madini yetu yametoka hapa yameenda nje, sio India huko yanatengenezwa tena yanarudi nchini tunanunua. Hapana, lazima tuboreshe kwenye viwanda.
Mm.
Kwa mfano, ushasikia inaitwa makinikia. Yanaenda nje yale. Ndani yake kuna madini tofauti tofauti mengi sana. Mengi kule yanakwenda kufanyaje?
Mm.
Kuchambuliwa.
Kuchambuliwa.
Mm.
Sasa kwa nini tusichambue hapa hapa afu tukatengeneza hapa hapa? Si umeona? Sasa ndio tunakuja kwenye ujenzi wa nini? Viwanda vya madini. Ni gharama, lakini kama tutatengeneza sera nzuri kwa wawekezaji wa madini, tunapata ili tujivunie.
Yeah.
Tanzania inachimbwa hapa, yani itengenezwe hapa hapa, sisi tupeleke ile bidhaa kamili,
Bidhaa.
Mm.
na tunapiga ile nembo ya hapa nchini kwetu, inaondoka.
Ya Tanzania, ya made in Tanzania. Tunauzia bei ambayo tunataka sisi.
Kabisa.
Ndio
Unakuwa
Sasa kwenye,
kabisa.
umeiongezea thamani.
unajua iko kwenye bei wanasema kuna ile ushindani wa kibiashara. Ukiongeza gharama kubwa sana, kuna mwenzako anauza pia, isije bidhaa yetu ikakaa, huyu bwana ukimpa kitengo cha ataongeza gharama kubwa sana.
Umeona?
Lazima.
Ukiongeza gharama kubwa bidhaa yetu sasa hatutaki kae sana sokoni. Tupate faida lakini biashara iende, itembee ya.
Itembee. Mm. Basi tukirejea hapa jijini Dar es Salaam, chama cha Makini kimeendelea kunadi sera zake katika viwanja vya Mbagala Zakhem wilayani Temeke, Huku kikiwaahidi wananchi wa Mbagala kuwa wakichagua chama hicho kitabadilisha eneo hilo la Mbagala kwa kujenga makazi ya kisasa ya ghorofa pamoja na kuimarisha huduma zote za kijamii kwa gharama nafuu.
Sawa.
Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman alihudhuria kampeni hii na taarifa hii ametuandalia, basi tuisikilize na kisha tutarejea.
Mgombea urais kupitia chama hicho Costa Jimmy Kibonde akizungumza katika viwanja vya Zakhem Mbagala jijini Dar es Salaam wakati akinadi ilani ya chama chake na kuomba wananchi wakichagua chama hicho, amesema chama Makini kikifanikiwa kushika dola wananchi watarajie maisha bora.
Kubadilisha mji wa Mbagala kuwa mji wa kisasa, kuwa mji wa mfano, na tumesema na tumepanga, tumesema Mbagala ndio tutaanza na miji ya namna hii. Kwa sample ya miji ya namna hii, mji wake wa kwanza utajengwa Mbagala. Hivyo basi, wana Mbagala wote tunaomba mtuunge mkono kwa wingi na kutuchagua ili tu tukatimize yale malengo, nia na matakwa tuliyonayo kuwafanyia kazi wananchi wa Mbagala.
Miundombinu iliyokuwepo katika jimbo la Mbagala hairidhishi, na huo ndio ukweli. Katika ilani ya chama cha Makini inaeleza wazi tutajenga mji wa kisasa hapa Mbagala. Vipi tutafanya? Tutabomoa nyumba kwa awamu. Wananchi mtahamishwa, mtalipwa pesa kwa kukodi nyumba nyingine. Tunajenga flat 6 6. Baada ya hapo mtarudishwa katika majengo yenu.
Mgombea mwenza wa chama hicho Aza Haji Suleiman amesema endapo chama Makini kikishika dola kitahakikisha huduma za mama na mtoto zinatolewa bure na kuwataka wananchi kuamini chama hicho.
Lakini kuna watu wanakata tamaa kulingana na zile gharama zinazotozwa. Kupitia serikali yangu ya Makini tumejipanga juu ya swala hili. Ninachokiomba tu, musifanye kupoteza kura. Jamani, kichagueni chama cha Makini kupitia mgombea wetu Mheshimiwa Jimmy Costa Kibonde ili tuweze kuyasimamia haya nikiwa kama makamu wake. Mimi ni mwanamke kama walivyo wengine, nina hisia juu ya swala hili zima la afya ya uzazi.
Hiyo ndugu zangu, mimi nachotaka msapoti hichi chama, mtupe kula za kutosha ili tuweze kuendeleza maendeleo katika taifa letu.
Hicho ni kwamba watu wanajitokeza kusikiliza na wako serious sana, sura unaona tu zinaonyesha wanasikiliza kwa makini.
Ni jambo la muhimu ili mwisho wa siku mtu afanye maamuzi.
Mi nataka wajitokeze zaidi bana. Wajitokeze bana. Hebu wasikize na vyama vingine hivi.
Wajitokeze zaidi.
Bado mimi mwitikio wa watu kwa vyama vingine hivi bado. Watanzania tuko wengi sana. Unajua ndio maana nikasema siku ile kwamba hizi kampeni sio ni mikutano ya chama chama. Hizi ni kampeni ambazo zinamhusu Mtanzania yeyote yule. Sio umenipata? Aliye na chama na asiyekuwa na chama.
Asiye na chama
Sio umenipata?
na ambaye hapendi kabisa siasa.
Hata kama hapendi kabisa siasa, unaruhusiwa kwenda pale kusikiliza. Lakini mimi kwenye vyama vingine mimi bado naona mwitikio haujawa mkubwa. Kwa hiyo nadhani lazima hamasa iwepo. Twende tukawasikilize kwa hoja zao hizo hizo, twende tukawasikilize. Kwa sababu ukisikiliza unaelewa, unachanganua, alafu baadaye unafanya nini? Unafanya maamuzi. Au unakosea jamani?
Ni kweli.
Umeona? Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mwitikio. Huyu mgombea urais wa Chama cha Makini, Costa Jimmy Kibonde, alikuja hapa.
Yeah.
Na juzi nikasikia anaongea kwa mara ya pili akisema kwamba kama yeye chama chake kitashika dola na yeye akawa rais, mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. Samia Suluhu Hassan anasema hata kama atashinda hatamuondoa. Atabaki Ikulu pale pale. Yeye akiingia
Kusaidizana naye kazi.
kuna idara sio ataiunda pale haraka haraka ya masuala ya diplomasia.
Pengine
Akamwambia atakuwa
Amkabidhi.
Atamkabidhi, atakuwa mkuu wa Dar es Salaam. Yuko vizuri sana kwenye mambo ya diplomasia ya kimataifa huko. Wakisema wala asio na shaka. Ndio siasa hizi jamani.
Ndio siasa.
Siasa wala sio ugomvi, siasa wala sio migogoro, ndio siasa. Umeelewa?
Ndio siasa zenyewe. Basi sawa, tukitoka huko sasa tuingie katika masuala ya kijamii na mgeni wetu amefika. Kuna taarifa moja tu ambayo Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limezindua kampeni mpya ya kitaifa ya usafi iitwayo NEMC Usafi Kampeni 2025 yenye lengo la kuhamasisha jamii kushiriki kikamilifu usafi wa mazingira. Kampeni hiyo ambayo itatekelezwa kwa ushirikiano na Ofisi ya Rais TAMISEMI, mamlaka za mikoa na halmashauri, taasisi binafsi, asasi zisizo za kiserikali na wananchi, inalenga kuibua mabadiliko ya tabia na kukuza uwajibikaji wa pamoja katika kudhibiti ongezeko la uchafu wa mazingira hasa taka ngumu na plastiki. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni hiyo, kaimu mkurugenzi wa uzingatiaji na utekelezaji wa sheria NEMC Jamali Baruti, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu, alisema kwa sasa Tanzania inazalisha takriban tani milioni 14.4 hadi 20.7 za taka kwa mwaka, huku wastani wa uzalishaji taka kwa mtu mmoja mmoja ukiwa kati ya kilo 0.66 hadi 0.95 kwa siku. Hali hii inahitaji jitihada za dhati kutoka kwa kila Mtanzania. Na katika taka hizo zinazozalishwa unaambiwa asilimia 50 tu mpaka 60 ndio ambayo huwa zinaondolewa. Asilimia 40 ndio hizo tunaziona zinaendelea kuzagaa mitaani.
Mtaani.
Akasema pia kampeni hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050 ambayo imeweka hifadhi ya mazingira kuwa moja ya mhimili ya maendeleo endelevu. Tuwasikilize wakati mgeni wetu naye akiwa anaingia studio.
Kwa hiyo tuna lengo la kujaribu kuhamisha kwamba jamii tunaifikia ili kubadilisha mtazamo katika swala zima la hifadhi ya mazingira. Unakuta sehemu mtu mbele tu ya upeni wake wa nyumba yake kuna uchafu umezungukwa na majani au mifereji imeziba. Kwa hiyo tuna lengo la kuhamasisha jamii kuhakikisha kwamba nao inashiriki. Pili, kupunguza kwa kiasi kikubwa utupaji wa taka hovyo mjini. Sote tumeshuhudia namna gani taka zinatupwa mjini sasa hivi, watu kwenye mifereji popote tu. Kwa hiyo tuna lengo pia la kubadilisha mtazamo wa namna hasa ya utupaji ovyo wa mijini ya taka. Pia kuzifanya taka kuwa ni fursa ya kiuchumi. Tuwafahamu kabisa kwamba sasa hivi katika maeneo mengi taka hizi zinatumika kama fursa ya kiuchumi. Ni malighafi kwenye baadhi ya maeneo mengine, lakini watu wanatengeneza mboji ambazo inasaidia kwenye masuala ya kilimo. Watu sasa hivi wanazalisha wale wanaitwa nzi chuma ambao ni chakula cha kuku. Kwa hiyo taka tusichukulie kama ni kitu kibaya, lakini kwamba ni fursa. Watu wanafanya urejelezaji wa taka za plastiki inakuwa ni malighafi za utengenezaji. Kwa hiyo tunataka kuhamasisha kwamba swala hili la taka pia ni fursa za kiuchumi. Pia kuendelea na mazoezi ya upandaji wa miti katika maeneo mbalimbali nchini na kuhakikisha kwamba shule za msingi na sekondari zinakuwa na klabu za mazingira ifikapo 250. Tunaona kwamba jambo hili ni muhimu. Kwa mfano, unapo kwenye mindset ya mtoto kuanzia shule labda ya primary, ni muhimu kuhakikisha kwamba anapata elimu ya hifadhi ya mazingira. Hii anakuwa nayo na anakwenda nyumbani anatekeleza. Kwa hiyo tunayo malengo makubwa ikifika Juni tuone kwamba shule za sekondari na za primary zinakuwa na hizi klabu za mazingira ambazo zinahamasisha mazingira.
Usafi wa mazingira unachangia sana kwenye maisha ya mwanadamu. Wanasema miji ambayo tafiti zinaonyesha miji ambayo ni misafi, watu wake wanaishi maisha marefu, kwa sababu anavuta hewa safi, anakunywa maji safi, anaishi kwenye mazingira safi. Mazingira safi yanakufanya uondokane na maradhi, maradhi ya mlipuko. Wote tunajua ukiwa na uchafu watu wanapata kipindupindu, hewa ikiwa chafu watu wanapata maambukizi ya mfumo wa hewa. Kwa hiyo ukifanya mazingira yako yakiwa masafi, hata umri wetu unaongezeka. Lakini taka zinazobaki ndio hizo tunasema zinakwenda kwenye mazingira. Lakini kuna swali lingine la taka za hospitali. Taka za hospitali ni eneo ambalo zinazalisha taka hatarishi. Nyingi zinazozalishwa ni hatarishi. Kwa hiyo hospitali wana miongozo ya kipekee kabisa kutoka Wizara ya Afya ya namna ya kukusanya taka na kuziteketeza. Kwa hiyo kwenye hospitali yote wana zile incinerator, maeneo maalumu ya kuchoma taka. Lakini pia wanazalisha taka nyingine kama hizo tunazoita taka hatarishi, kwa sababu kwa maofisini wanatumia kompyuta, wanatumia printer, wanatumia, kwa hiyo zile taka za kielektroniki zote wanakusanya na zinatakiwa kurejelezwa. Na zile nyingine ambazo ni za kawaida za chakula, Zinachukuliwa na wakandarasi zinapelekwa kwenye maeneo husika. Lakini tunachokiona hapa, kama alivyokuwa amesema mkurugenzi mwanzoni, kuna wakandarasi ambao sio waaminifu, wanapata tenda, hawafikishi taka hizo kwenye madampo, wanapeleka kwenye maeneo mengine kama ya mito au wanatelekeza kwenye maeneo ya wazi ambayo labda watu hawajajenga maeneo ya makazi. Ndio maana wakati mwingine unapita kwenye maeneo ya makazi ya watu ambao viwanja havijajengwa, unakutana na watu wameanzisha madampo ambayo sio sahihi kwa kweli. Kwa hiyo ndio maana kampeni hii inasihi watu wafanye usafi wa taka.
Hivyo ukienda kwenye zile fukwe, hata wale wanaokusanya utakuta ni kiasi kidogo sana ambacho wanakusanya, na hii inakuonesha kwa sababu gani wale wengi sasa ambao walikuwa wanatupa kiholela wanarudisha kule walikokuwa. Kwa mfano dawa zilizoisha muda wake na vitu kama hivyo, wanarudisha kule walikotoa, na wanakuja kukuta wale wakusanyaji wakubwa au wale wasambazaji wakubwa wanakuwa na mzigo mkubwa kuomba disposal. Kuna utaratibu wa kuomba disposal. Kwa hiyo unaweza ukapokea maombi labda kutoka kwa msambazaji mkubwa wa dawa anataka kudispose. Juzi tumedispose karibia tani 300 plus za madawa na vitu kama hivyo. Na humo kwenye mahospitali tulishawahi kutembelea haswa kupitia kanda zetu, tukaona wengi wameanza kujitahidi kuweka zile burning chamber, sio incinerator moja kwa moja, vile vichemba vya kuunguzia zile taka ambazo zinaruhusiwa kikanuni kuunguzwa mule. Na wenzetu sasa wa Wizara ya Afya kama alivyotangulia kusema meneja, ndio machampioni wakubwa wa hizi taka za nani za mahospitali. Japokuwa sisi ni wasimamizi wakuu wa mazingira yote kwa ujumla, tutakapoona tena kuna huo kuzorota kwa usimamizi wa hizo taka, tunawasiliana na wenzetu ili kuhakikisha taka hizi zinafanyiwa kwa utaratibu uliopo na kwa kanuni za na miongozo ya Wizara ya Afya.
Kwa hiyo kwenye ile Mji Usafi campaign, sisi nia yetu ni kutafuta mfumo ambao utafanya taasisi zote za kiserikali pamoja na wadau wote wakiwepo sisi wananchi na kadhalika kuweza kuingia na kuhakikisha usafi unafanyika kama inavyotakiwa. Sasa usafi huu kwanza ni lazima tuelewe. Kwa mfano, tubadilishe mawazo, si ndio? Mtaro sio jalala. Usichukue tiketi yako ya basi ukatupa kwenye mtaro, si jalala. Kwa hiyo tutaangalia namna bora ya kubadilisha fikra zetu na mtazamo kuhusiana na utupaji wa taka. Lakini lingine, tunadili vipi na hii kama ilivyoelekezwa mwanzo kwamba ukusanyaji haujafikia 100%. Nafikiri wengi wetu tunajua kwamba ukusanyaji ni ghali kwa sababu ni 70% mpaka 80% ya gharama zote za ukusanyaji na utupaji, ile solid waste management, zinatokana na ukusanyaji na usafirishaji.